Na wakati wote.
Bwana ni mwema.
My name is Evangelist Shalom Thomas,
Jina lake ni Mwinjilisti Shalom Thomas,
and I'm going to present before you a sermon with the title, A Man Who Saved Me.
na naenda kuwaletea somo lenye kichwa mtu aliyeniokoa.
In John chapter 3 verse 16,
Kwenye Yohana 3 mstari wa 16 inasema,
it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life."
kwa ajili Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali arithi uzima wa milele.
My friends, God is love.
Marafiki zangu, Mungu ni upendo.
When a man fallen in sin,
Mwanadamu alipoanguka katika dhambi,
we were to die forever.
tulitakiwa kufa milele,
But because of love,
lakini kwa ajili ya upendo
we are saved.
alimtuma.
Decided to send his begotten Son Jesus
Mungu aliamua kumtuma mwana wake wa pekee Yesu
to die for us.
ili afe kwa ajili yetu.
Died for us
Yesu alikufa kwa ajili yetu
so that we may be saved.
ili tuwe huru,
And what we have to do is to...
na tunachotakiwa kufanya ni kumwamini yeye.
How many of you this morning
Wangapi kati yenu
are saying, I will believe in God?
wanasema watamwamini Yesu?
God bless you.
Mungu awabariki.